Isabella Daniel Mwampamba ni mdau na mwanaharakati wa elimu maalum ya maendeleo ya jamii. Karibu sana katika studio za Radio 5.
Asante sana.
Karibu sana na jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Nimeshawishika, nimetamani kuzungumza na wewe, lakini pia naamini ya kwamba mimi ni moja kati ya watu wanaobeba jopo kubwa la wananchi na wadau na watu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na elimu au na kile ambacho unakifanya. Kwa kifupi tu, Isabella Daniel Mwampamba ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Isabella Daniel Mwampamba ni mama wa Kitanzania ambaye anapenda kupenda na anapenda kupendwa, lakini pia ni mdau wa elimu maalum hasa inayowalenga watu wenye ulemavu na pia wazee. Na Isabella Mwampamba pia ni mtu wa maendeleo ya jamii kwa sababu nimemaliza diploma ya maendeleo ya jamii CDTI Tengeru. Lakini pia mimi ni mjasiriamali. Ujasiriamali wangu nimeanza tangia nikiwa mdogo sana, darasa la kwanza, nakumbuka kabisa napika mandazi nafanyeje. Kwa hiyo pia nafurahia kuwa mjasiriamali. Hivyo kwa kifupi, lakini pia ni mama anayependa kutoa, ni mama anayependa kuhamasisha wanawake wengine kujitambua, na ni mama ambaye kwa kweli niko very aggressive na ambaye ninaona mambo makubwa. Ninaona mambo makubwa, nina imani katika kuwaza mambo madogo, lakini pia kuwaza mambo makubwa. Yes, huyo ndio Isabella.
Aha, sawa sawa. Isabella, tunapozungumzia mdau wa elimu, kwa namna moja au nyingine kuna mtu ambaye anakuwa labda haelewi. Tunapozungumzia mdau wa elimu ni mtu wa aina gani?
Mdau wa elimu ni mtu yoyote anayependa habari za elimu. Kwa hiyo mimi kama Isabella, mimi mwenyewe binafsi, mimi napenda sana kusoma. Yaani napenda tu kusoma soma na kija. Pia hata ukija nyumbani pengine asset kubwa nilionayo pale sebuleni na nini ni vitabu. Napenda sana kusoma. Lakini pia mbali ya kuwa mdau wa elimu, katika habari yangu mimi ya kusoma, mimi nimesaidiwa na watu wengi sana. Wazazi wangu walikuwa ni walimu, lakini pia tulikuwa wengi katika familia, we are six of us. Lakini pia mbali ya kwamba nimesaidiwa na watu wengi katika shule zangu nilizokuwa nikisoma, lakini pia mimi pia nimeweza kuanzisha shule ambayo inaitwa Upendo Friends. Lakini katika kuanzisha shule ndio nikaja kugundua kwamba kunao watoto ambao wanakuwa wenye ulemavu, mimi ambao pengine kulingana na mazingira ya shule yangu sitaweza kuaccommodate wote, lakini nikatambua kwamba serikali ina shule ambazo zina vitengo maalum. Kwa hiyo nikaona ni namna gani mimi kama Mtanzania, kama mama, ambavyo ninaweza nikaenda katika zile shule zenye vitengo maalum ambazo serikali zimeanzisha, namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana pamoja na serikali, mimi pamoja na marafiki zangu, pamoja na ndugu zangu, lakini pamoja na mashirika mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi, mabenki na makampuni ambayo tunaweza tukaenda kununua vifaa na nini. Kwa hiyo nikaona namna gani ambavyo naweza nikaongea na hao watu tukashiriki kwa pamoja na namna gani kuendeleza zile jitihada za serikali ambazo zinafanya. Yes.
Na kwa nini umeguswa na upande wa walemavu, japokuwa umezungumza kwamba wewe katika elimu yako umesaidiwa na watu wengi? Labda na wewe ni sio disabled person.
Ya, mimi nimeshakwambia mwanzo mtangazaji. Mimi napenda kupenda. I think nimevutwa tu na upendo. Lakini pia mara nyingi nilijikuta kwamba nikimwona mtu mwenye ulemavu ninakuwa sasa na passion. Yani I think passion iko deep kidogo. Yani ninakuwa nafikiria hivi ingekuwa ni mimi. Na sometimes kabisa naweza nikakaa, nikalia, nikasema huyu mtu haoni. Hivi hajawahi kuona mti. Yani huwa naenda deep, nakuwa na feeling, nakuwa na emotion. Ninapoona hasa watu wenye ulemavu. Huyu mtu hasikii. Hivi kutokusikia ni nini? Yani huwa najiuliza. Hivi inakuwaje mtu hasikii sasa? Yani sielewi. Lakini hicho kitu ndio kilinifanya sasa, kuliko niendelee kujiuliza, kuliko niendelee kuwa na emotion, kuliko niendelee kulia, kwa nini nisiweze kutumia kipawa ambacho Mungu amenipa? Kwa sababu mimi Mungu pia amenipa kibali. Yaani mimi naweza nikaongea na mtu na akanielewa dakika moja, tukaelewana, tuka close deal.
Sawa.
Sasa nikaona hicho kipaji ambacho Mungu amenipa, kipawa I think, ni kipawa ambacho Mungu amenipa, hebu nitumie kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mara nyingi napenda sasa, saa hizi I have 43 years.
Ninatamani watu wanitambue kwamba ni mama anayependa walemavu na wazee.
Na ni kitu gani ambacho kimesukuma mpaka ukaamua kuingia katika project hiyo hususan kwa watu wasioona? Ilikuwaje? Natamani kujua kwamba ilifikiaje ukawaza kwamba niwasaidie hawa katika upande huu.
Ilikuwa ni mwezi wa 8, wakaguzi walikuja kukagua sheria kama utaratibu wao. Hawa wakaguzi wa kanda wanakuja kwa ajili ya kukagua utaratibu na sheria kama tunazipata pale shuleni. Walivyokuja walikuta kuna kipengele ambacho hatukufanya vizuri. Lakini na mimi pia kwa sababu napenda kujifunza, wakasema hebu nendeni shule ya Meru mkajifunze. Mimi siku hesitate, ni tukatoka na walimu wangu tukaenda kujifunza pale Meru kwa habari ya kudisplay material kwenye ukuta na kuwafundisha watoto na vitu ambavyo wanaweza kuviona zaidi. Sasa mimi katika kukaa kwangu hapa, ndugu mtangazaji, hutaweza kuamini kwamba sikujua kabisa kama kuna vitengo maalum. Nilikuwa nahisi, nilikuwa najua kidogo Uhuru. Kwa sababu kulikuwa kuna mtoto ambaye alihappen kuja kuandikisha shuleni kwetu, tukaona ana kama utindio hivi, tukamwambia hebu nenda katafute shule ambazo zinaweza kuwahudumia watoto. Ndio nikasikia habari kwamba alienda Uhuru. Lakini Meru, sijui Themi nilikuwa sijui kabisa. Lakini nataka niwaambie ndugu wasikilizaji, kunazo shule kama 7 kama sijakosea 8 hapa katika jiji la Arusha linawahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Sasa tulipoenda pale Meru, moja ya darasa ambalo tulienda kujifunza ni darasa ambalo ni la watoto wasiosikia. Sehemu ya mafanikio yako uweze, sio katika, na hapo watu wengi nataka wanielewe, sio kwamba mimi nina mamilioni na mimi nikifikiwa kwa habari ya kupenda huwa sijiulizi nitatoa nini, na huwa sijiwazii kesho itakuwaje. Ninafikiria kwa habari ya kutoa na kumgusa mtu mwingine, na hiyo ndio mafanikio. Sasa yule dada afisa elimu, dada Eunice, akaniambia okay, tunashukuru umefanya kwa ajili ya Meru, lakini pia ngoja nikupeleke kwenye shule nyingine ya Themi ambayo ina watoto wasioona. Sasa
Naam.
tukapanga safari nikaenda. Sasa ile afisa elimu ni kama alikuwa anataka tu anionyeshe kwa sababu ya ule moyo wa kutenda pale, kwa sababu mimi nilienda kujifunza, lakini pia nikakuta mahitaji. Nikaona namna gani ambazo nadhani nikachip kidogo. Kwa hiyo tulipoenda sasa hiyo Themi siku hiyo ndio nikaona wala ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona wanavyoandika. Yaani imagine miaka 43 sijajua. Na mlilia kipofu kwa nini haoni, lakini sikuenda deep pengine miaka hiyo kujua huyu mtu anajifunzaje. Ndio mara ya kwanza nikaona jinsi wanavyoandika kwa zile nukta nundu na yale mashine. Lakini pia nikahappen kumuona mtoto mmoja anasindikizwa kwenda chooni. Sindikizwa kwenda chooni na nini na nini. Sasa vile vyoo vilikuwa ni vyoo vya kawaida. Sasa yule mtoto ambaye haoni lazima apelekwe. Lazima asindikizwe. Lakini pia yule mtoto alikuwa mdogo, lazima pia aonyeshwe mahali pa kukanyaga ninavyohisi. Sio ninavyohisi kwa sababu niliona mwenyewe. Akanyaga akamwambia tayari. Sasa nikaona yule mtoto aliyekuwa anamwambia tayari, sio kwamba alienda mbali. Ilibidi asimame pale karibu. Sasa nikaona yule mtoto anakosa privacy.
Amsubiri. Yeah.
Hana privacy ya kujisaidia.
Kabisa.
Unaona? Sasa pia nikawaza kwa sababu vile vyoo vilikuwa ni mbali kidogo na madarasa yao. Nikaona imagine huyu mtoto pengine akiwa amebanwa tumbo la kuhara au tumbo tu linamuuma. Na tunajua sisi tunaojua tunao wenye macho nitakimbia. Na zingine unaweza usifike huko unakokwenda.
Yeah, kabisa.
Sasa huyu ambaye haoni inakuwaje? Nakwambia ndugu mtangazaji, ili ni sasa ile passion, nini na passion, yani nakuaga na passion, yani ile ya deep. Nikaanza kutafakari nika nini? Sababu kwa hiyo chooni nilienda mwenyewe na Selimu nikauni nikamwambia dada, mimi naona hapa kitu cha kufanya tunatakiwa kuwajengea choo. Akasema, tumekuwa tukitafuta siku nyingi, na serikali imekuwa ikiweka bajeti mara nyingi, kwa sababu serikali sasa ina mambo mengi, sio kwamba hatuoni hichi kitu, lakini tungepata watu wenye jicho lingine wakaweza kutusaidia kutuunga mkono, sababu serikali imejenga madarasa na imenunua hizo mashine, imefanyeje? Mimi nikamwambia kwa uwezo wa Mungu ninaamini Mungu atanisaidia. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8. Kwa hiyo nikasema tarehe 26 mwezi wa 9, ilikuwa mwezi wa 8 kwenye tarehe mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 8 sisi tulikuwa tunafanya graduation ya darasa la 7 shuleni kwangu ya 3.
Naam.
Nikasema hii siku ya graduation ndo nitaanza saa harambee. Kwa hiyo nikamshirikisha yule mgeni rasmi ndugu Alexander Kazimiri ambaye pia ni mkurugenzi wa shule zinaitwa Rocken Hill na Anderlek Ridges za Kahama. Ndio alikuwa mgeni wetu rasmi. Na mke wake na familia yake. Nikamwambia bwana, mimi naona hapa tufanye harambee. Akasema okay, it's okay. Nikamweleza hiyo idea.
Akasema ni sawa kabisa, mimi nitajoin hichi kitu. Akatupa milioni 1. Sisi kama shule sisi tukachangia milioni 1. Unaona? Wazazi siku ile graduation wakachanga 500,000. Na wakaahidi nyingine ambazo tumekuwa tukiendelea kuzikusanya.
Sawa.
Wafanyakazi wakasema mama, tutakuunga mkono. Walimu wangu, wafanyakazi wote wakasema sisi tutachanga, tutakatwa kwenye mshahara 500,000. Mtu wa CRDB Arusha branch alikuwepo pale akaahidi 500,000. Wenye shule baadhi, Shepherd School wakaahidi 200,000. Amacho School iliko kwa Mrombo wakaahidi 150,000. Amani School wakaahidi laki. Na ukijua kitu cha Mungu ni lazima utapata watu.
Naam, kabisa.
Lazima. Kwa hiyo tukaanza na kama 4,050,000. Kwa hiyo tukaandika barua na bati kabla hiyo ya kuchangia graduation nikapata kibali, nikaitwa, nikaenda kwa mkurugenzi, tukaonana naye, nikashare naye jinsi ambavyo natamani nifanye. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya ndugu Gabriel, nikaongea naye, akasema kweli hichi kitu ni kitu kizuri sana na kupongeza. Na mimi nilivyosikia kwamba tumepata mfadhili, alijua ni mzungu, nikamwambia sio mzungu, ni mimi. Kwa lakini mimi nitaongea na wadau mbalimbali ambao ni marafiki zangu. Kwanza kuna mtu tu kunijua mimi lazima nichangie, lazima tu alikuwa mbona tunachangia na harusi? Sasa mimi sichangii kitu changu, nachangia vyoo vya watoto. Hiyo ndio historia sasa. Kwa hiyo tukampata mhandisi wa jiji akachora michoro, akatupa mahesabu kama choo kitagharimu kama milioni 20. Kwa hiyo tulipokuwa na zile cash tukaenda pale, sisi tuna mchungaji pale kanisani. Kwa hiyo tukashikana na wale watoto tukamwambia Mungu tunaanza na hii 4,050,000. Lakini ingawa ujenzi wa choo unagharimu milioni 20, mimi it doesn't mimi siogopagi figa. Figa, siogopi. Kwa hiyo tukaanza huo ujenzi. Watu, kwa hiyo tulipokuwa tunaendelea matundu sita, manake ya watatu watoto matatu yatakuwa ni watoto wa kike na matatu ni watoto wa kiume. Kwa hiyo tukaanza sasa kutembea kwenye maofisi mbalimbali. Mfanyakazi wangu mmoja nikamteua dada wa usafi. Kwa hiyo nikamwambia basi tumwajiri mtu mwingine atareplace huyo dada, akawa anapita maofisini anawaeleza watu, kuwapa barua na nini. Lakini ikaonekana kwamba kwenye maofisi mbalimbali hawawezi kutoa decision kwa sababu maofisi mengi hata ni kama wanategemea Dar es Salaam ninavyohisi. Sasa inakwenda makampuni na nini na nini.
Naam, makao makuu.
Okay, nikasema basi akili ikaja chap. Mimi na akili za chap chap. Faster. Nikasema ngoja niende kwanza Bulk. Nikaenda Bulk. Nikamwona na Rajabu. Rajabu ni rafiki yangu sana. Miaka mingi kwa sababu material mengi ya shule tunanunua pale. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi nahitaji hapa. Sasa nini tena anajuaga tu naenda kumwomba pengine punguzo discount la cement. Nikamwambia no. This time it's not about Upendo Friends. Hii ni Themi Primary. Kwa hiyo nikamuonesha. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi nataka wajengewe vyoo vya kukaa. Vya kuchuchumaa kulingana na ulemavu wao walionao, asijifikirie, yani na imani nataka asijifikirie ile haja imeenda wapi. Kwa sababu hivi vya kuchuchumaa hivi lazima sasa ajue kwamba ameweka wapi. Sio unaona mtangazaji?
Yeah, nakuelewa.
Sasa nikataka wakae wapate vyoo vya kukaa. Na kweli Rajabu akakubali, akatoa vyoo sita, akatoa. Nikamwambia hao watoto vyoo vyao nataka vyoo vya mfano Tanzania. Najua vipo vya shule labda nyingine nyingine. Lakini hicho nataka kiwe cha mfano. Ni tuwawekee tiles. Nikamwambia ni kama sitaki hizi za kichina chini zinaweza zikapasuka haraka, nipe zile quality. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, Bulk alitoa vile vyoo, akatoa masinki, ametoa tiles na fittings zote, Jumla kama milioni 4.
Sawa sawa.
Nikamwambia okay, wewe ndugu. Nikamwambia sasa hivi umenipa kama msaada, lakini bwana mimi sitaki tena kutembea maofisini kila wakati. Mimi natamani niwaambie tu watu kwamba Bariki anatudai, ndio niko hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia Bariki, hivi vifaa vyote si ni vya ujenzi? Hebu tuangalie hivi vitu vyote si unavyo? Akasema eh. Nikamwambia basi mimi naomba hivi vitu unipe kwa mkopo. Mimi naamini watu watanisaidia, watalipa hilo deni. Kwa hiyo akatupa vitu vya milioni 6,500,000 vya mkopo. Kwa maana ameandika Upendo Friends Themi Project kwenye ile akaunti yetu. Lakini mafundi sasa ikabidi niongee naye. Nikamwambia fundi mwenzeni, hichi kitu ni kama mtu mwanamke anayetaka kujifungua. Yaani hapa ni kama natapatapa. Natamani wasikilizaji waweze kunielewa. Unajua unapokuwa na passion inapitiliza. Hivi hata mume wangu naye ananishangaa. Nikamwambia mimi mwenyewe najishangaa kwanza. Yaani najishangaa hii heka heka ni ya nini? Lakini mwisho wa siku ninaamini kwamba ni upendo. Na natamani uelewe wewe na wasikilizaji kwamba unaweza ukatoa pasipo kupenda. Ukawa forced. Bosi wako unakuta anatoa na wewe inabidi utoe. Hujapenda. Lakini natamani watu wajue hauwezi kupenda pasipo kutoa.
Ni kweli.
Possible. Quite impossible. Eti umependa alafu utoe. Utoe itakuwaje?
Ni sasa na wewe ulivyokuwa pengine sijui una mke au kama una mke unakumbuka pengine ulivyokuwa na mchumba wako. Haiwezekani. And I love you. Then you are not giving her a sweet. Haiwezekani. Lazima utakuwa na kaswiti na siku nyingine tutoke out, tufanyeje? Huo ndio upendo. Sasa hapa mimi nasukumwa na upendo sasa. Kwa hiyo hiyo ndio historia ni kwa nini niliamua kuanzisha ule ujenzi wa matundu 6 ya vyoo vya kisasa ya wale watoto.
Safi sana.
Yeah.
Isabella, nimewaza na nimejaribu kuvaa kile ambacho ulikuwa ukikizungumza, na kiukweli naamini kwamba hata msikilizaji anayetusikiliza kwa sasa labda hakuwahi kuwaza kwamba hawa watoto wapo na wapo katika mashule. Kiukweli leo ananifungua macho kwamba kuna shule nyingi ambazo zina watoto wenye matatizo kama haya, lakini kwa mara kwanza nilikuwa nikifahamu kwamba ni shule ya Uhuru peke yake, maana ni ya muda mrefu. Lakini leo hii naambiwa kwamba Temi pia wapo. Na wakati unazungumzia kuhusiana na matundu ya choo nikavaa husika kwamba sioni. Natakiwa kwenda haja. Naendaje wakati sioni? Alafu naenda katika choo cha kawaida ambacho wanatumia watu wote. Mimi kikubwa niseme tu kwamba nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akuongoze katika ile ambalo unalifanya na mafanikio yako mbele yako, na utafanikiwa kiukweli. Ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinagusa. Kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine itakuwa inawagusa, wanataka kutoa msaada, labda ili waweze kukufikia, ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya?
Mimi ninachoomba, aidha ni mtu binafsi, kampuni ama mashirika. Inadaiwa hiyo hela ya Bulk. Sijaichukua mimi, lakini yule baba ametoa hiyo hela. Ametoa hivyo vifaa. Kwanza yeye mwenyewe ametoa vitu vya milioni 4, lakini pia ametupa vitu kwa mkopo vya milioni 6 na laki 5. Ninaamini watu wengi wanafanya biashara na Bulk. Mtu anaweza kusema okay, Bulk, tumesikia hili deni la huyu mama anayehangaika, mimi pengine nitaliclear Januari au nitaliclear Februari, whichever mtu atakavyoenda pale. Na pia tuna mafundo ambao wanatudai milioni 3. Unaweza ukaenda pale Temi Primary. Shule ipo karibu na ofisi za fire. Ukiuliza tu Temi Primary watu watakuonyesha. Kuna mafundi pale wanatudai milioni 3. Kweli sijawalipa. Nimekuwa tu nikichukua hela zangu kwenye na kakampuni kingine hapo kidogo nauza pia mchele. Maana sasa kama kale kamtaji kamchele ni kama kanataka kukatika. Lakini nikamwambia Mungu, ninatoa kwa ajili ya watoto, ninaamini kwamba Bwana utaenda kunirudishia. Mungu sio dhalimu, hakunyang'anyi. Ninajua mimi ninavyohangaikia hawa, Mungu pengine atanihangaikia na mimi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mafundi wanatudai kama milioni 3. Then kuna mtu alitengenezea milango, tulikuwa tunahitaji milango 6 na frame. Ni fundi ambaye anatutengenezea vitu shuleni mara nyingi. Nikampa tu advance ya 500,000. Nikamwambia Ima, naomba unisaidie kutengeneza. Kweli akawa mwaminifu akatengeneza milango, imeshafitishwa. Yaani choo tarehe 20 tunakikabidhi. Ambazo itakuwa ni kama siku 60, ni kama kimejengwa kwa miezi 2. Tunakuwa tumemaliza. Anatudai 900,000. Watu wengi pengine wanaweza kuwa wanamfahamu Ima, anafanya hapo karibu na Kitendaguro ya zamani. Kaka mmoja anaitwa Ima 900,000. Lakini kuna mama anauza mbao hapo kona ya Mbauda. Nikamwambia mimi nina kibali tu. Yaani mtu naweza nikamwambia tukamaliza, na akanipa na akaniamini. Huyo mama ndio mama mfanga hapo. Kona Mbauda hapo anauza mbao. Nikaenda akasema sasa utalipa, nikamwambia mimi na uhakika hela italipa. Nikampa kwanza advance 220,000, anatudai 300,000. Unaona? Lakini pia kwenye ile kampuni ambaye sisi tuna kampuni tuna viduka duka ku raise income ya familia na nini. Kwa hiyo kule ni kama tumechukua tena milioni 2. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachosema, ninachotamani sana hizi hela zikiweza kulipwa kama gharama za milioni 12 na laki saba na ngapi. Lakini hii ya Rajabu mtu anaweza akadeposit kwenye CRDB account au NMB account. Ukampigia Rajabu ukaweza kudeposit hizo hela, labda hizi account naamini kwamba utaweza kuzitaja tuzisome. Ni CRDB 01J 10.
Taratibu.
Yeah. CRDB na wote wataandika tu Bulk Distributors account. Bulk Distributors CRDB account 01J 10 34 14 74 00, 01J 10 34 17 74 00, na NMB
ni 17, ni 01J 10 34 10 74 00.
4 Yes, hiyo ni CRDB. Wanayo pia NMB Bulk Distributors account number 40 80 66 00 005.
Okay.
Yeah.
Hii ni hii ni NMB ambayo ni 40 80 66 00 005.
Alafu pia Yeah, alafu wana M-Pesa, namba ya kampuni ni 318 318.
318 318.
Ni M-Pesa na itatokea tu Bulk Distributors. Lakini pia mtu anaweza akanipigia mimi mwenyewe binafsi akitaka maelezo zaidi. Namba yangu ni 0762 75 60 46. Namba yangu binafsi ni 0762 75 60 46.
Aha, hizo ni namba za Isabella Daniel, 0762 75 60 46.